Kana slogani yake ni vijana, anatumia vijana akitumia pamoja na waliokuwepo ambao wana uzoefu mkubwa. Kwa maana hiyo sisi wala haitatupa shida, sababu Mgunda anawajua vizuri, Dodoma Jiji anawajua, na Dodoma Jiji wenyewe washamzungumzia Mgunda. Kama ingekuwa timu ya Benchika ile tungepiga sita, lakini kwa Mgunda hapa pagumu.
Eh?
Na wenyewe ingepigwa sita, wachezaji wenyewe wanasema.
Kwamba timu ya Benchika? Ah, yani nyinyi ndio mngepigwa sita.
Mtenje anakuambia hivi.
Yani wanasema wenyewe kama ingekuwa Benchika tungewapiga sita, lakini kwa Mgunda hii timu ni ngumu.
Kwa yale umeyachukua umeyaweka moyoni.
Kwa hiyo na wenyewe wanajua, timu zote wanajua toka Mgunda achukue timu, timu imekuwa ina spidi, timu ni kali, timu watoto wanacheza wakishirikiana na mapro wale waliokuwepo. Sisi tuna imani Dodoma Jiji leo tunamfunga.
Kwa lile swala limewakera sana lile swala.
Unamjua aliyesema goli sita ni nani?
Lile swala limewakera sana lile.
Hilo limetukera.
Eh?
Limetukera, ila sisi wale tunawafunga. Hata Benchika ingekuwepo tungewafunga.
Ah. Kwa hiyo mnataka kuonesha kwamba kauli zenu zimewaponza.
Tunataka tuwaoneshe kama kauli zao zimewaponza na wasio wanaongea ongea sana. Sababu Dodoma Jiji nao wanaongea ongea sana, inaonekana wanajiamini sababu wanaiona hii Simba hii kwamba ni ya kupopoa popoa.
Tia maji, tia maji.
Lakini sisi tumeshasema Dodoma Jiji wajipange, sisi tunaingia 430. Miguu yote miwili tunahitaji point 3.
Hivi bana Hasani.
Hasani aliyesema kuhusu goli sita kwa Benchika unafahamu?
Yeah. Ni mchezaji wa Dodoma Jiji simfahamu huyo. Mtenje sijui.
Akakuzwa na Mgunda. Aone kama atakwenda kuwasumbua mzee wange yule.
Najua ndio atatusumbua, lakini atakutana na watu wenye akili ya Simba, atakutana na wachezaji wenye spidi ya Simba. Dodoma Jiji sio tunamuua mapema tu. Mapema sisi tunamuua na tunachukua point 3 tunarudi nazo da. Sababu hii tunaitaka mechi kama unavyoona kule sisi tumepata suluhu. Pata suluhu tena unampa chance ya Azamu akuache pointi nyingi. Na sisi tunagombania nafasi ya pili sasa hivi, nafasi ya kwanza tushaikosa.
Lakini sio mechi rahisi kihivyo.
Asio mechi rahisi hivyo, ndio maana nasema Dodoma Jiji ni wazuri na mechi ni ngumu. Tuna imani na wachezaji wetu wajitume, ipiganie nembo ya Simba, tupate point 3, tukamalizie mechi 3 nyumbani, tugombanie nafasi ya pili, tuwe sambamba hapa kuwapita Azam.
Hajawahi kuwafunga huyu, anasema ni kama kibonde wenu au kama katawi kenu hivi.
Sio katawi ketu, timu ni ngumu sasa hivi Dodoma Jiji, na sasa hivi mechi za mwisho zote zimekuwa ngumu, sababu hujui anashuka daraja nani, hujui atocheza playoff nani. Kwa hiyo kila mtu anakazana kucheza. Pamoja na Dodoma Jiji ana pointi nyingi, lakini anataka kuonesha ndani ya Simba ni mtu wa kupopoa. Sasa si watu tulitaki, tunahitaji tuwafunge, tupate point 3 turudi nazo da.
Kocha Mgunda, unadhani kwa wale mnaosema kama kabadilisha hivi, wengine wanasema kama hajabadilisha, kwako wewe unasemaje?
Mgunda kaibadilisha timu, sababu timu ilikuwa ina spidi, timu ilikuwa igongani. Sasa hivi timu inagongana, inacheza kwa spidi. Watu wanaona kabisa watoto wana morali ya kucheza mpira. Kwa hiyo Mgunda kaja kutubadilishia timu. Kama Mgunda angekuwepo muda mrefu, mimi nafikiri sasa hivi tungekuwa nafasi ya kwanza. Sasa hivi tungekuwa nafasi ya kwanza kama alivyokuwa nayo Yanga. Lakini unajua makocha wa nje.
Ndio.
Makocha wa nje wanakuja hapa wanataka mapro.
Ya.
Sasa mapro nao wanacheza wao kwa kujisikia.
Ndio.
Washacheza sana mechi nyingi walikotoka.
Yaani wao mpaka waamue.
Mpaka waamue hii mechi sasa tunaamua tucheze na wanacheza.
Kweli.
Lakini vijana wanacheza mpira wanataka kuonekana.
Sawa.
Na Mgunda anatumia vijana ili waonekane.
Eh.
Tupende cha kwetu, tupende makocha wa nyumbani, watatusaidia, watatufikisha mbali.
Ndio. Hassan, nikuulize kitu.
Niulize.
Sema kweli mpenzi wa Mungu. Hapo unajua jina lako mwenyewe limekaa Hassan, yani wewe hutaki kupindisha pindisha uongo.
Ndio.
Hivi kwa mfano, kwa hiki ambacho nakifanya Mgunda, mpo tayari apewe moja kwa moja timu afanye usajili muende naye msimu unaofuata au ndo tusubiri tuone?
Si tuko tayari.
Mpo tayari?
Tuko tayari apewe timu kama wanachama wa Simba Sports Club, ila tunachoomba viongozi wetu waongezee wachezaji wa maana.
Okay. Lazima atafanya usajili.
Lazima wafanye usajili wa wachezaji wa maana, waongezee watu. Akishaongezea watu Mgunda atafanya yani anavyojua, sababu Mgunda ni kocha mzuri, mzawa, anaijua ligi ya Bongo. Kwa hiyo yuko tayari kufanya chochote. Mgunda sisi tunamwamini.
Bana.
Jana kwenye mazoezi ya Simba hapa uwanja Jamhuri, kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo kwenye mazoezi, pamoja na coach, pamoja na goalkeeper Ayubu Lakred, pamoja na Ali Salim na wengine. Alikuwepo kipa mmoja tu, Hussein Abel. Huenda ikawa hii leo mchezo wa leo atakuwepo katika milingoti mitatu Hussein Abel. Mna imani na goalkeeper huyu Hussein Abel?
Tena Hussein Abel goalkeeper mzuri sana. Sana, na tunamwamini hata kule Kombe la Mapinduzi kule alitusaidia na amedaka vizuri bila wasiwasi wowote. Sisi tunamwamini. Sasa tulikuwa tunaomba hata goalkeeper Abel angepewa nafasi mechi zote nne zilizobakia adake yeye. Naye amalizie msimu huu akiwa amedaka mechi nyingi. Sababu ni goalkeeper mzuri. Sema huwa tu hapati nafasi. Lakini Abeli ni goalkeeper mzuri sana, anaweza kukaa kwenye lango lake na katulia akatupa matokeo.
Shukrani.
Asante.